Waulize maswali. Na maswali yalikuwa magumu wakati mwingine. Kuna wakati fulani nilikuja nikakuta kuna vijana wahadhiri, vijana wakali kweli kweli, waliniweka kitimoto. Na mmoja alikuwa Profesa Kabuta akiwa na wenzake Dr. Mvungi, Harrison Mwakyembe, Aggrey Mulimuka. Walikuwa wanauliza maswali magumu. Sikuwachukia, actually wote walikuja kuwa marafiki zangu. Na ndiyo ilikuwa inasaidia. Siku hizi kuna kule kuogopa, kuna kusifu. Yaani kusifu kumekuwa kwingi. Na usiposifu unaonekana. Kuna wakati mmoja nilikuwa nasikiliza bunge, kulikuwa na debate fulani. Ilinishangaza, kila mbunge aliyezungumza hakuchukua dakika mbili tatu bila kumtaja rais. Wote. Maana unafikia wakati fulani hawa ni wawakilishi wa wananchi ama ni watetezi wa executive. Nasema good governance, lazima tuimarishe taasisi zile ambazo zina checks and balances. Lakini tunaogopa kusema hivi. Hata tunavyojenga hivi, unajenga democracy, lakini unayowaambia wananchi, mnayowaambia huoni kama ni democracy. Huoni kama ni democracy. Nchi hii tumegawa vipande vipande kwa sababu ya administration. Tulipata uhuru tukiwa na mikoa sijui 8, 9, ilikuwa mingapi? 8. Sasa bara tuna mikoa 26. Imetokana na hiyo 8. Tulikuwa na wilaya chache, sasa ni nyingi. Maana mimi natoka Mara. Mara wakati ule ilikuwa ni wilaya moja tu. Sasa tuna wilaya 7 kwa Mara. Tuna tarafa nyingi. Tuna vijiji vingi. Tuna vitongoji vingi. Kijiji changu ambaye nimepata kusema mara nyingi ni kijiji kimoja tu kinaitwa Nyamuswa. Huduma zake ziko mahali pamoja, lakini kwa utawala wamekwenda wamegawa katika vijiji vitatu. Tuna watendaji watatu. Huduma za central ziko pamoja. Tulifanya hivyo kusema tunapeleka huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo mwananchi kama ana shida anajua kuna kiongozi atakapoanzia pale pale kwenye kitongoji, kwenye kijiji ana mwenyekiti na serikali yake na mtendaji wa kijiji, kwenye kata kuna viongozi, kwenye wilaya kuna viongozi, kwenye mkoa kuna viongozi, na serikali huku juu wapo viongozi. Lakini sasa hivi kwa lugha tunayozungumza imefikisha wananchi mahali wanajua ni mtu mmoja tu, mtu mmoja ndio anaweza kufanya kila kitu. Uone wananchi hata vijijini, ukiwa na shida, waandishi wa habari wakienda kuzungumza nao wanasema tunaomba rais atuangalie kwa jicho la tatu. Wanao viongozi pale, lakini hawaendi kwa huko. Sasa tunafundisha demokrasi ama tunataka kurudisha usultani na ufalme? Maana demokrasi tuanzie kule. Kwa hiyo nadhani tathmini hizi tuwe tunazifanya. Ya mwisho, Umoja na amani ya nchi yetu. Demokrasi katika nchi hii ni lazima iimarishe umoja wetu, amani yetu. Kama hiyo demokrasi hailindi amani yetu na umoja wetu, haitufai, kwa sababu haya ndiyo ya msingi. Lakini sasa tumekuwaje? Naona siasa zetu zinaingilia umoja wetu, zinaingilia amani yetu. Unajua, umoja tulionao haukuletwa kwa mtutu wa bunduki. Hatukuzunguka nchi na bunduki, tunasema tuwe pamoja, tuwe na umoja. Amani tulionayo haikuletwa na mtutu wa bunduki. Mambo haya yalitokana na imani ya utu. Tulipokubali kwamba tunasema binadamu wote ni sawa na kila mtu anastahili heshima, tunasema sasa tuondoe vikwazo vyote vile ambavyo vinatufanya tuone sio sawa. Tukasema ukabila unatugawa, hebu tuuondoe. Tukazungumza, tukakubaliana tusiwe na tofauti za kikabila na kusaidia hata zile taasisi zetu tukaondoa machifu ili tuwe pamoja. Sasa ukabila unarudi, utaona watu wanazungumzia mambo yanayotokea, wataingiza ukabila. Hata kwenye uteuzi utakuta watu wanasema mbona kabila fulani hafikiri gani. So ukabila unaanza, na sisi tunaanza kushabikia kurudisha uchifu. Mimi sio mshabiki wa hiyo, na waheshimu machifu, wana roho yao, lakini tusije tuko hapa. Haya, ukiwaambia wasimamia maadili, wanasimamia maadili ya kitaifa ama ya kikabila? Tutarudi kwenye ukabila. Tulisema tuondoe tofauti za kidini, tukaziondoa na imetusaidia. Lakini udini unaanza kuingia, udini unaanza kuingia. Na sasa hivi tumefanya kila mahali, hata mkutano huu kwanza msali, mpate dua, mpate sala. Imekuwa ni kawaida sasa kila mahali. Huwezi kuanza mpaka kuna dua, kuna sala. Lakini hiyo si mbaya. Mbaya ni kwamba tunaanza kutumia mikusanyiko ya kidini kama majukwaa ya kisiasa. Hili litaturudisha kwenye udini. Kama ni kiongozi wewe ni Muislamu, utakwenda kwenye msikiti, nenda ukaswali tu. Lakini ukipata nafasi, kama unaweza, kama ni muumini, zungumza yanayohusikana na imani yako. Lakini wengi hatufanyi hivyo. Akikaribishwa anazungumza siasa, akazungumza, akakubaliana, tukaenda kwake, akasema hapana, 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 hapana. Akasema na wewe italetea matatizo, na hasa kwetu kule walipata kunikataa na ya hii wanaweza kunikataa. Kaambia hapana, hapa tunazungumzia Tanzania. Kama una wasiwasi tutakwenda zungumzia nao tuone. Basi wenzangu wakasema, hebu wewe unawafahamu viongozi wa Zanzibar, nenda uzungumze nao uone kama inawezekana. Kuleta mwenzangu kule college, mwenzangu hali ya meya akanifanyia mpango kule Sugutai, kakutana na viongozi wote Je, mna matatizo kama Dr. Salim akiwa mgombea? Wote wakasema hawana matatizo. Kwa hiyo tukarudi kwa Dr. Salim, tukamconvince kwamba kule uliko na wasiwasi hakuna upinzani. Akakubali. Tumeingia kwenye kutafuta endorsement, wale wale walioniambia kwamba hakuna matatizo wakasema, huyu Mwarabu huyu hatufai. Ikapita hiyo. Sasa imeendelea. Juzi juzi hapa nasikia kiongozi mmoja anasema, rais huyu Hussein Mwinyi, tutamuondoa arudi kwa Mkuranga, kwamba huyu sio wa kule, ni wa bara. Kwa hiyo kunakuja ubaguzi wa bara. Na huku kuna wengine wanasema, kuna mtu ametoka nchi jirani anatutawala. Afisa nchi jirani ikaanza kuona. Lazima rais ni Mtanzania. Rais ni Mtanzania. Nasema uone historia ya nchi hii. Marais tumekuwa nao wa Tanzania. Na mimi nilikuwa msaidizi wa rais ambaye alitoka Zanzibar. Nimekaa na mzee yule miaka 5. Alikuwa Mtanzania. Kwa mambo ya Tanzania. Sasa mnakuja kubagua. Sasa watu wa Zanzibar. Sasa nimewafanya na Wazanzibari, viongozi wa Zanzibar ambao wamejenga Zanzibar. Kwa ubaguzi huu, kama ni Mwarabu, kama ni kutoka bara, then sijui viongozi wale mtawatia wapi. Na Tepe alikuwa asili yake sasa ni Makonde. Lakini hakuna ambaye anaweza kusema Natepe hakuwa Mzanzibari. Ali mzee alikuwa asili yake Rufiji. Hassan Nasr Moyo Mungoni. Wanajua kuna kwao. Mwakanjuki na jina yenyewe linaonyesha Mnyakyusa. Eddington Kisasi Mchaga. Isaac Sepetu Mnyamwezi, na alikuwa anazungumza Kinyamwezi. Lakini hao ndio wamejenga Zanzibar. Sasa mnafika wakati huu mnaanza kufanya ubaguzi. Tukitumia hii, umoja wetu utasambaratika. Kusambaratika umoja wetu, amani yetu inasambaratika, hamtakuwa na nafasi ya kuzungumzia demokrasi. Kwa hiyo nayosema, nadhani tatizo letu moja ni self censorship tulionayo. Hatuambiani ukweli. Hatuambiani ukweli. Na tukiambiana ukweli baada ya hapo hatukai. Tukaona hili tatizo tunalo, tutafute jawabu lake. Kunakuwa na confrontation. Sasa hivi sasa Chadema inataka kufanya maandamano.
Wakati alipokuwa akizungumza katibu mkuu wa CCM, nilimuona aliyozungumza baada ya kutokea yale ya Mbeya, ikanitia moyo. Lakini wiki iliyopita kwa na watu wa press, aliyozungumza alipomaliza tu nilimpigia simu nikamwambia, nadhani sasa tunakwenda mstari, msikirie hiyo hiyo, tafuta njia, zungumza na wenzako, zungumza na wenzako na wenyewe wakubali, tujue matatizo yetu ni nini, mkae muamue tufanye nini, kwa sababu kama tunajua matatizo haitatusaidia kila wakati kusikia yale matatizo yanazungumzwa bila kusema mapendekezo na haya tuyafanye. Kwa hiyo na mimi nawaomba mzungumze, lakini pia mkiona lile tatizo mseme namna ya kuliondoa. Je, yale yanayotokea kwenye uteuzi, kwenye vyama, mambo ya rushwa, na hii ni taasisi nyingi tu, zote taasisi zote, mpaka hata siku hizi hata unaanza kusikia kwenye, ikifika kwenye uchaguzi taasisi za dini ndako kuna rushwa. Nasema tutaondoaje rushwa? Mkubaliane. Tutaendeshaje uchaguzi mwaka huu na mwaka ujao? Tutaimarishaje taasisi zetu tuwe na utawala bora, na tutaimarishaje umoja wetu na amani yetu? Hiyo itatokana na nyinyi, kwa sababu ni maamuzi yanayotokana na uongozi. Baada ya kusema hayo, nawatakia majadiliano mazuri yaje yakusaidie. Asante sana.